Chota hapa.
Ndio. Ni kweli kabisa. Ni kweli uwanja wa Manungu ambao uko katikati ya mashamba ya miwa ni uwanja mzuri wenye sifa zote na unastahili kuchezea mechi yoyote. Mimi nilikuwa kama mchezaji enzi hizo
Enzi hizo kwanza turudishe kwanza historia nyuma kwanza. Mwaka 1990 na ngapi?
mwaka 1995 tuliipandisha timu hii wakati ya Mtibwa Sugar.
Ya Mtibwa.
Wakati huo tulikuwa tunacheza ligi ya daraja la kwanza ikiitwa Safari Lager. Wakati huo mimi pia nikiwa mchezaji. Toka hapo timu hii haikushuka tena mpaka hivi leo tunavyozungumza.
Okay.
Ina miaka takribani 26.
Ndio.
Ni timu kongwe kabisa yenye sifa kubwa, imeshawahi kuchukua ubingwa wa nchi mara mbili zaidi.
Mara mbili zaidi.
Yeah.
Msimu wa 98 99 mnamkaribisha Simba katika uwanja huu wa hapa Manungu.
Ndio.
Simba Sports Club anakula magoli matatu, mchezo unavunjika. Ilikuwaje?
Mchezo ule mpaka unavunjika, Simba kwa kweli tuliwamudu kila sehemu na waliona kabisa kwamba kadri mchezo unavyoendelea tutafungwa zaidi ya magoli matatu. Ndipo walipoamua kuanza ulalamishi kumlalamikia mwamuzi. Wakati huo mwamuzi alikuwa ametoa faulo nyingine ambayo ilikuwa nje kidogo ya 18, ambayo tayari tulikuwa na watu mafundi wa kupiga faulo kama wakati huo tulikuwa naye Monja, tulikuwa naye Monja Luseki, tulikuwa naye Mau Mkami.
Nani kina nani?
Kwa hiyo walijua kabisa Mau akienda kupiga hii faulo lazima watafunga.
Nani?
Ndipo walipoanza ulalamishi na kumvamia mwamuzi, na mashabiki wa Simba ndio waliovunja uwanja.
Okay.
Kwa hiyo kutoka hapo mwamuzi akaona asimamishe mchezo huo mpaka utakapojadiliwa tena uchezewe wapi. Ndio chanzo cha Simba kutokufika tena katika uwanja huu.
Ndio.
Lakini hivi leo tunapozungumza, ndani ya wiki hii ifikapo tarehe 22 Simba atakuwa tena ndani ya uwanja huu.
Ndio.
Ingawa hakupatikana takribani miaka 20 katika uwanja huu, anarudi tena akitukuta tuko katika mashamba ya mua.
Ndio.
Mtibwa Sugar, timu kongwe kabisa.
Unadhani historia inaweza ikajirudia?
Kwa sasa hivi hii story itajirudia. Kwa sababu gani? Mwalimu tulikuwa naye sasa hivi ni mwalimu mzawa. Mwalimu
Mayanga ambaye alicheza pia katika mchezo huu ambao mechi inaahirishwa alikuwepo akicheza.
alikuwepo akicheza mwalimu Mayanga. Yeye alicheza beki wa kati namba 4, mimi nilicheza beki wa pembeni kulia. Wakati mchezo unavunjika, captain alikuwa ni mwalimu Mayanga ambaye sasa hivi ndio mwalimu, ndio kocha.
Ndio. Kocha.
Kwa hiyo ni mechi ilikuwa nzuri sana, na hii itakuwa nzuri kwa sababu naye pia anayo historia kwamba Simba tulimfanya nini. Na hata hivi tunavyozungumza ameshatengeneza akili yake kwamba mechi ya Jumamosi nini kitafanyika.
Ndio.
Natumaini hii story itajirudia, hawezi kutoka hivi hivi. Lazima tumkumbushe tena Manungu. Na akikaa vibaya anachukua tena tatu zile zile.
Wakati mnacheza na Simba mwaka 1998 99 mnamfunga magoli matatu. Naomba nikumbushe kikosi.
Kwa haraka haraka labda nikutajia wachache tuokoe muda. Golikipa alikuwa Ali Mohamed. Namba 2 alicheza Simon Mwesa. Namba 3 alicheza
Simon Mwesa mwenyewe hapo.
namba 3 alicheza kidogo amenitoka atoka sana mbali kidogo, labda tuendelee kidogo nini majina.
Majina yanatoka 98 9. Kumbusha wale unaowafahamu, unawakumbuka kumbuka.
Monja alicheza, Mau Mkami alicheza, Kambarufu alicheza, Vincent Banawasi alicheza, Peter Mkwela alicheza, kuna kijana wangu mmoja ni marehemu sasa hivi, Tobias, ile familia kina Gaga ile, Christopher Tobias Gagarino, mdogo wake tulikuwa naye hapa, alicheza namba 6 nakumbuka hiyo mechi.
Okay. Gagarino.
Ilikuwa ni mechi nzuri.
Alikuwa nazima pale katikati. Magoli alifungwa na nani?
Magoli alifungwa Monja, nakumbuka alifunga goli.
Monja.
Monja Luseke alifunga goli na Masamaki, John Thomas Masamaki alifunga magoli mawili.
Okay.
Mechi hiyo.
John Thomas Masamaki huyu ndo alipeleka Okay.
Ni marehemu naye.
Marehemu John Thomas Masamaki alifunga magoli mawili huku Monja akifunga goli moja.
Ni mechi ilikuwa nzuri sana
Bila shaka ni mechi ambayo huwezi kuisahau.
kabisa katika maisha yangu, na mpaka leo bado naikumbuka hiyo mechi. Na furaha kubwa sana kuona tena Simba wanakuja katika uwanja huu. Ni furaha kubwa kabisa.
Mimi nikushukuru sana, lakini pia tunao nafasi ya kuambia neno Simba. Tunaweza tukawakaribisha, lakini pia tukawaambia kitu ambacho watakutana nacho hapa.
Cha kuambia Simba ya kwamba Simba wasiogope. Simba tunawaheshimu, ni timu kubwa. Wasiogope kufika Manungu kwa sababu katika Tanzania hii Sera ya michezo ianzie vijijini, lakini Mtibwa ndio timu ya kwanza katika Tanzania, tunatoka vijijini katikati ya mashamba ya miwa. Kwa hiyo kwa sifa tuliyokuwa nayo inafanana na yeye, ingawa tunamheshimu, ni timu kubwa, tunamkaribisha aje karibu, tucheze hapa Manungu, tuendeleze michezo vijijini ili tupate wachezaji wazuri. Yeye Simba aje achukue tu, akiona wazuri achukue, tunampa sisi, hamna tatizo.
Kina Mzamiru wameenda.
Sisi ametoka hapa. Kwa hiyo asiofu, aje tu. Wakina Dilunga tunao, tumetoka hapa, aje tu aone, ataona vipaji vingine vizuri tu achukue, tunamkaribisha.